Rashid Khatib Kombo kutoka Idara ya Makumbusho na Mambo ya Kale Zanzibar, ni afisa elimu wa Idara ya Makumbusho na Mambo ya Kale. Kwa siku ya leo tupo hapa na tutazungumzia moja kati ya makasri maarufu sana hapa Zanzibar na moja kati ya kasri la kipekee kabisa katika visiwa vyetu hivi vya Zanzibar. Kasri hili moja kwa moja nitakutambulisha, ni kasri ambalo kwa wakati huu linajulikana kama Kibweni Palace. Kibweni Palace ni jina ambalo limeibuka baadaye, lakini asili ya hili kasri baada ya kujengwa kwake, na kasri hili lilijengwa na sultani wa tisa ambaye anajulikana kwa jina la Khalifa bin Harub. Khalifa bin Harub alipata usultani wa Zanzibar kutokana na mke ambaye alimuoa. Khalifa bin Harub alimuoa Sayyida Matuka ambaye yeye ndiye aliyekuwa katika ile familia ya kifalme. Ina maana mara baada ya kumuoa Sayyida Matuka, moja kwa moja Khalifa bin Harub akapata ile nafasi ya kuwa sultani wa Zanzibar. Na usultani huu alianza mwaka 1911 mpaka mwaka 1960. Huo ni wakati ambao Khalifa bin Harub alihudumu kama sultani wa visiwa hivi vya Zanzibar, na ni mmoja kati ya masultani ambao walihudumia kwa muda mrefu. Vile vile walifanya mabadiliko makubwa katika visiwa vyetu hivi vya Zanzibar. Moja ya mabadiliko yake aliyoyafanya ni mwaka 1911 pale ambapo Khalifa bin Harub aliamua kujenga kasri ambalo hili nililosema linajulikana kama Kibweni, lakini kwa asili kasri hili lilikuwa linajulikana kama Kasru As-Saada, likiwa na maana kwamba Palace of Happiness, yani Palace of Pleasure, nyumba ya burudani ama nyumba ya mapumziko. Kasri hili lilijengwa nje kidogo ya mji wa Zanzibar. Tukitoka katika mji mkongwe wa Zanzibar ni takriban kilomita 6 kulifikia kasri hili lipo njia ya kuelekea Bububu. Kasri hili lipo katika mtaa ambao leo hii unajulikana kama Kibweni, na kasri hili lilijengwa katika ule cliff, tunaita cliff, ule ukuta wa bahari katika eneo hilo, ambapo kwa mbele lina fesi barabara kubwa kabisa hii inayoelekea katika maeneo ya Bububu. Katika maeneo hayo ndipo ambapo utalikuta Kasru As-Saada, nyumba ya mapumziko ama nyumba ya burudani. Nyumba hii kwa mtazamo wake jinsi ilivyo, utakapofika tu pale, kwanza nyumba hii imepambwa na bustani tatu. Ukiingia tu kuna bustani ambayo iko upande wa kulia, ni bustani nzuri ambayo upande huo huo kuna na nyumba ndogo ambayo ilikuwa inatumiwa na walinzi kwa wakati huo. Nyumba hiyo ipo upande wa kulia ambayo ukiingia tu katika hiyo bustani. Ukiacha bustani hiyo ya kwanza, pia kuna bustani ya pili ambayo imetenganishwa na bustani ya kwanza kwa ukuta. Na pana mlango mdogo ambao ili utoke bustani ya kwanza kuingia bustani ya pili unavuka kwenye huo mlango, ndipo hapo utaikuta bustani ya pili. Bustani yetu hii ya pili imepambwa na maua mbalimbali ya aina mbalimbali. Vile vile imepambwa na tunaita fountain ya cycle. Kuna duara pale la ile fountain ambayo inarusha maji ili kuipamba hiyo eneo. Vile vile katika eneo hilo tutakuta kuna banda moja kwa upande wa nyuma kidogo, banda ambalo lilikuwa linatumika kwa kuhifadhia farasi wa mfalme, kwa sababu farasi walikuwa na nyumba yao maalum katika hilo eneo. Ndipo katika eneo hilo la bustani ya pili tutakuta hilo banda la farasi ambapo walikuwa wanahifadhiwa hao farasi wa mfalme. Tukitoka katika bustani hiyo ya pili, upande wa kushoto wa bustani ya pili kuna mlango mwingine mdogo na kuna ukuta ambao umetenganisha baina ya bustani hii ya pili na bustani ya tatu. Unavuka kwenye mlango unaingia katika bustani ya tatu ambayo nayo imepambwa na bustani za aina mbalimbali. Vile vile kuna mwembe, kwa hapa Zanzibar tunauita mwembe sakua au wengine wanaita mwembe wa kizungu. Vile vile kuna nyumba ndogo ambayo ilikuwa inatumiwa nayo kwa ajili ya walinzi. Ina maana kulikuwa kuna nyumba takriban tatu ama kuna vyumba takriban vitatu katika Kasru As-Saada ambavyo vilikuwa vinatumiwa na walinzi katika eneo hilo. Chumba cha kwanza kama nilivyosema, ukiingia tu kwenye bustani upande wa kulia. Chumba cha pili kipo kwenye bustani ya tatu upande wa kushoto, na chumba cha tatu kipo karibu na ngazi ya kupandia juu katika jengo hili la Kasru Saada. Jengo letu hili limejengwa na lina ghorofa mbili. Nasema lina floor mbili, kuna ground floor, kuna first floor na kuna second floor.
Ground floor ilikuwa inatumika mara nyingi kwa ajili ya kukaribisha wageni. Tukienda katika first floor kuna ukumbi mkubwa ambao umepambwa na furniture za aina mbalimbali. Tukiingia katika ukumbi huo kuna furniture zile zilizotengenezwa ambazo ziliagizwa kutoka India, zimetengenezwa kwa kutumia mti wa mpingo, furniture nyeusi ambazo zina sofa rangi nyekundu, hizo zilitoka India na zimetengenezwa kwa mti wa mpingo. Ni moja ya furniture ambazo zipo Zanzibar tangu karne ya 18. Tukienda vile vile katika eneo hilo tutakuta kuna sofa nzuri za kuvutia na katika kuta zake zimepambwa na sahani nzuri ambazo zina mapambo ya aina mbalimbali. Sahani hizi pia tunaweza tukazikuta katika makaburi ya kale yaliyopo kule Kizimkazi. Utakapoenda katika makaburi ya Kizimkazi utakuta yamepambwa na hizo sahani ambazo mfano wake tutaziona katika kasri la Kibweni. Jinsi chumba hichi kilivyokuwa kimepambwa kwa wakati huo, waliokuwa wanatembelea katika eneo hilo walikuwa wanasema kwamba chumba kipo kama ni mfano wa makumbusho kwa jinsi ya vitu vingi ambavyo vilikuwa vimepangwa katika hicho chumba na jinsi vilivyokuwa vina mvuto katika hicho chumba. Tukitoka katika ukumbi huo ambao kazi yake kubwa ilikuwa ni kwa ajili ya mikutano mbalimbali na mambo mbalimbali, chumba hicho kimetenganishwa upande wa mbele pamoja na upande wa nyuma, kote kuna varanda. Ukienda katika varanda ya upande wa nyuma unaweza ukaona bahari moja kwa moja, lakini kwa varanda ya upande wa mbele unaweza ukaona upande wa barabara kuu ambayo inaelekea maeneo ya Bububu. Hicho ndicho chumba ambacho tunaweza tukakiona katika floor ya kwanza. Lakini second floor ilikuwa mara nyingi ni kwa ajili ya matumizi yale ya domestic, matumizi ya nyumbani. Katika second floor tutakuta kuna dining room, kuna sitting room, vile vile kuna chumba cha mfalme, lakini pia kuna chumba cha watoto wa mfalme. Tutakapopanda katika chumba hicho moja kwa moja utapata kujionea mpangilio ulivyo, na katika hicho chumba cha mfalme kuna kile kitanda maarufu Zanzibar ambacho kinaitwa Sultan Size Bedroom. Tunapozungumzia Sultan Size Bedroom ni kitanda ambacho ni tofauti na vitanda tulivyovizoea kwa ukubwa wake, hata kwa muonekano wake. Kitanda hichi kimetengenezwa kwa material ya kama chuma ambayo imekuwa painted kwa rangi ya shaba, na kitanda hichi kwa juu kuna crown ambayo ni ile crown ya mfalme, inaonyesha kwamba hichi kitanda ni cha mfalme, na ukubwa wake ni zaidi ya vitanda ambavyo tumezoea sisi leo vya 6 kwa 6. Hicho ni zaidi ya hapo, ndio maana kikapata jina hili la Sultan Size Bedroom. Ni kitanda ambacho kina mvuto wa kipekee ambacho unaweza kukiona pekee katika kasri hili la Kibweni ama Kasru As-Saada. Lakini kitu cha msingi zaidi ambacho unaweza ukakikuta katika Kasru Saada ni kile kiti maarufu ambacho kinaitwa Love or Lover Sofa, kiti cha wapendanao. Kiti hichi unaweza kukipata pekee ama unaweza kukiona pekee katika Kasru Saada. Utakapoenda unaweza ukakiona kiti ambacho kinajulikana kama kiti cha wapendanao. Katika muundo wake kilivyodesigniwa, kipo kiti, mwanamume anaweza akakaa hapa na mwanamke akakaa upande wa pili, lakini jinsi wanavyokaa inakuwa ni face to face, kwa sababu kwa kipindi hicho tunajua ilikuwa hamna mambo kama leo. Tunajua leo hii watu wakikaa katika familia, kila mmoja akakaa na simu yake anashughulikia simu yake, lakini kipindi hicho simu ya mtu ilikuwa ni mwenzie. Ina maana moja kwa moja mtu alikuwa anamface mwenzie. Katika kiti hicho cha lava sofa ama kiti cha wapendanao, ilikuwa ukikaa huwezi kumwepuka kumtizama mwenzio kwa jinsi kilivyodesainiwa. Na upande mmoja kuna meza ambayo ilikuwa inatumika kwa ajili ya kuweka kinywaji mwanamume, na upande wa pili kuna meza ambayo ilikuwa inatumika kwa ajili ya kuwekea kinywaji mwanamke, kwa jinsi alivyokuwa anakaa. Kwa sababu mmoja alikuwa akikaa akielekea hivi, mwingine anakaa miguu kama inaelekea hivi, ina maana kinachofuata hapo ni face to face. Hicho ni kiti cha wapendanao ambacho pekee unaweza kukikuta katika kasri ya Kibweni. Vile vile katika kasri yetu hii, Kasru As-Saada, vitu vilivyoipamba kasri hii kuna furniture za aina mbili. Kuna furniture ambazo zimetengenezwa kwa hii miti ya mpingo ambazo zilikuwa imported from India, na kuna furniture ambazo zilikuwa imported from Europe. Utakapoziangalia za Europe zimekuwa na rangi ya blue au unaweza kusema ni blue bahar, lakini hizi za India zina rangi nyeusi kwa wekundu.
Utakapoingia tu kwenye kasri, ukiziangalia tu hizo furniture utapata jibu kwamba hizi ni za Europe na hizi ni ambazo zimetoka India. Zote hizo zimelipamba kasri letu hili kulifanya liwe na mvuto wa kipekee. Lakini vipi lilikuwa linatumika kasri hili? Nimesema kwamba ilikuwa ni Kasru Asada, House of Pleasure or House of Happiness. Ni nyumba ya mapumziko tu, kwamba sultan sio kwamba siku zote alikuwa anaishi katika nyumba hii. Kasri ilikuwa ipo Forodhani pale, ambayo ilikuwa inajulikana kama Mwanzo Beti Sahel. Hapo ndipo alipokuwa makao makuu ya ufalme. Lakini ile kule ilikuwa ni mapumziko, anatoka pale baadhi ya siku anaenda katika ile kasri ambayo ipo pale Kibweni kwa ajili ya mapumziko. Na mara nyingi kipindi kile cha hot season, kipindi cha joto, ndipo alikuwa anapendelea zaidi kutembelea katika kasri hilo la ilopo Kibweni, kwa sababu lile lipo karibu zaidi na bahari. Ina maana hata ile sea breezes, upepo unaotoka bahari unakuwa anaupata zaidi, na ni moja kati ya kivutio ambacho kilikuwa kinamfanya aweze kufika katika kasri hile kipindi cha joto. Lakini wakati yupo ndani, kuna mnara mkubwa katika jengo letu hili ambao juu yake kuna bendera. Bendera hii ilikuwa inapepea tu pale ambapo sultani yupo katika kasri. Ikiwa hayupo katika kasri, ina maana ile bendera inashushwa. Bendera ambayo ilikuwa inapepea pale juu ilikuwa ni ishara kwamba ndani ya kasri sultani yupo. Ina maana kama bendera haipo pale, na sultani wakati huo anakuwa hayupo ndani ya lile kasri. Na kulikuwa kuna lifti tunaita. Lifti hiyo ilikuwa inamchukua mtu kwa mara ya kwanza, inamtoa chini mpaka kumfikisha katika jiko, ambapo pale wakati wa kuserve vyakula mtu alikuwa anaweza vile vile akatumia ile lifti kupeleka vyakula sehemu ambapo vinatumika. Lakini vile vile hiyo lifti ilikuwa inaweza ikamchukua mtu mpaka juu kabisa katika ile second floor, na kwa ajili ya kutembelea katika yale maeneo ya juu. Lakini pembeni kidogo ya lifti kuna ngazi. Ngazi hiyo moja kwa moja inaweza ikamchukua mtu akafika mpaka kwenye ule mnara ambao tumeuzungumzia, juu kabisa ya ule mnara. Matumizi yake ukiachia kwa wakati huo yalikuwaje? Mara baada ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar mwaka 1964, kasri hili la Kibweni liliachwa kama ni jumba tu ambalo halitumiki. Na kwa vile jumba hili lilikuwa halitumiki, kuna historia mbalimbali hapo zilijitokeza, sababu kuna kipindi lilikuwa linatembelewa na baadhi ya historia ama stories zilizopatikana hapo ni story ambazo zilikuwa zinahusu masuala ya mizimu. Sasa kwa vile tumetoka kipindi ambacho ilikuwa ni kabla ya mapinduzi, kipindi cha masultan, tukalileta mpaka hapa wakati wa mapinduzi. Hatujasema bado lilikuwa linatumikaje kwa sababu liliachwa kwa muda mrefu, na tunasema kulikuwa kuna story hizo ambazo ni masuala ya mizimu ilitokezea. Vipi zilitokezea hizo story na kwa namna gani baadaye lilikuja kutumika mpaka leo hii linatumikaje? Tuwe pamoja katika kipindi kinachofuata ili tuweze kujua historia hiyo ya mizimu iliyotokea katika eneo hilo ilikuwaje na baadaye matumizi yake yakawaje na kwa sasa jumba hili linatumikaje. Tuwe pamoja ili tuweze kujua historia iliendeleaje katika Kasru As-Saada.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu AlfatahTV Online. AlfatahTV Online, dira ya umma.